Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Tutamlinda mtoto wa kike kwa nguvu zetu zote, na kama ni noma na iwe watapiga kelele na nini, tutakwenda, haturudi nyuma, tutasonga mbele kwa nguvu zote, kwa sababu tuna hakika kwamba mkono wa Mungu utatembea juu yetu. Elimu ni kitu muhimu sana katika maisha ya wanafunzi wetu na watoto wetu. Na wanafunzi mliokuja hapa, tumekuja hapa kuonyesha kioo kinachong'aa ambacho kinakuangalia, unakiangalia unajua kwamba na mimi ninaweza. Haya, tena habari nyingine njema inakuja hapo. Mzazi anasema tayari Facebook USA wameomba waanze kuitumia hiyo application ambayo imeletwa na binti yetu Khatija. Hayawi hayawi yamekuwa. United States of America wanaomba. Khatija alichofanya nini pale? Khatija alichofanya alipoingia kwenye mashindano, alikwenda akamwangalia mama mjamzito, akaangalia mzazi mama anayezaa pale kijijini ambaye anapata nafasi ya kupata mtoto, akaona huduma anazozipata mama huyu zinaonekana kwamba hazijawafikia kwa sababu kule kijijini hakuna mawasiliano na nini. Alipokwenda akaangalia kwamba afanye nini na yeye aweke alama katika jambo hili, akatafuta application yake. Can you imagine, hii habari inatoka TABORA. Akatengeneza hiyo application akawaunganisha sasa wakina mama wakiingia sasa wanaiona na hiyo huduma wanaweza wakaiaccess kwa kutumia hii application.
Kuna mtazamo hasi kwa baadhi ya walimu na wanafunzi kutotilia mkazo masomo ya sayansi na hisabati kwa imani kwamba masomo haya ni magumu. Hiki ndicho kinachotufanya tukose wakina Khatija wengi. Kila mtu anaogopa hisabati, kila mtu anaogopa sayansi, PCM, PCB na kadhalika. Tunatamani hiyo dhana ifutike, tulione somo la sayansi ni somo la kawaida kama tunavyoona Kiswahili, kama tunavyoona maarifa ya jamii na kama tunavyoona masomo mengine ya historia, jiografia na kadhalika.
Nashukuru walimu kwa kweli, yani haipiti wiki kama sijawasiliana na mkuu wa shule ama mwalimu wa namna yoyote ile wa pale Ndono. Hilo nalo kwa wazazi wenzangu nilikuwa naomba liwe kama funzo ili kuandaa vizuri mabinti wetu, tuwe karibu sana na walimu kwa sababu ndio ambao tumewakabidhi watoto zetu. Na leo, tangu leo kama mzazi nakabidhi binti kwa mama hapa na mkuu wa mkoa wawe mbadala sasa wa mimi. Pindi binti anapokuwa TABORA, basi wasimamizi wakuu naomba msinyongee, yani mkaona kama do binti tena huyu vipi huyu vipi. Basi akija akiwabishia hodi nyumbani, kwa sababu ameshapajua, nilikuwa naomba mumfungulie mlango kama mtoto wenu.
Wako watakaotamani sana kukuona, kukufahamu. Sio wote watakaokuja kwa nia nzuri, wengi watakuja kwa nia kuharibu. Sasa we usimame, usikubali. Kwa hiyo katika kichwa chako weka kitu kinachoitwa elimu. Basi na wazazi wengine tuwalee watoto kwa jinsi hiyo. Watoto wa kike tusipende sana kuwaozesha jamani, hasa hasa ndugu zetu wa TABORA.
Na naomba wasichana wenzangu pamoja na wanafunzi wote kwa ujumla kuweza kusikiliza maneno hayo, sio kama mimi tu ambaye nimepewa usia, lakini ni hata nyinyi yanaweza yakawafikia. Hivyo basi, wasichana wenzangu pamoja na wanafunzi wengine kwa ujumla, ningependa kuwaambia kwamba masomo ya science, masomo ya mathematics pamoja na masomo mengine hayajawekwa tu kwa sababu labda ya watu kama wavulana ndio waweze kusoma. Hapana, bali ni wote ambao tunatakiwa kusoma, na ndio maana yakawekwa katika shule zote. Hivyo basi, kwa kuweza kusoma masomo yanakuweza wewe kupata mambo mbalimbali baadaye.
Tunaamini kabisa mtoto wa kike akitengenezewa mazingira mazuri ya elimu anaweza kufanya vizuri mpaka kila mtu akashangaa. Mtoto wetu Khatija Saphy Juma ameonyesha mfano, ukiachilia mbali mazingira magumu ambayo mtoto wa kike anapitia katika kupata elimu yake katika mkoa wetu wa TABORA, ikiwa imeingiliwa na mila na desturi za maeneo yetu, lakini pia changamoto za miundombinu, lakini bado ameweza kufanya vizuri.